Amani iwe kwenu. Ni ile ile tu. Yaani sawa sawa na Kiswahili, nyumba, Mswahili anaita nyumba, Mzungu anaita house. Basi assalamu alaikum ndio amani iwe kwenu, ndio ile ile tu. Kwa hiyo Wakristo na Waislamu ni ndugu kabisa kabisa, hakuna uadui kati yao. Ndugu zangu, kabla sijaingia moja kwa moja katika dua, nimefurahi sana. Yaani Mheshimiwa mkuu wa mkoa maneno yake kama ndani yake kuna asali matamu kweli kweli, na Mwenyezi Mungu amtilie baraka zaidi yeye na wale wote viongozi wa mkoa huu wa Songwe, na vile vile Mwenyezi Mungu awatilie baraka. Bila ya amani hakuna maisha, bila ya amani hakuna maisha. Tulishuhudia live kule Rwanda mwaka 1994, live tulishuhudia watu wanapigwa risasi, tunaona kwa macho. Mwenyezi Mungu atunusuru katika nchi yetu. Ndugu zangu, amani kitu kikubwa sana. Watu wa amani, Mwenyezi Mungu akutieni nguvu zaidi mnaoshughulikia amani. Amani kitu kikubwa sana. Bila ya amani maisha hakuna. Ndio maana viongozi wetu wote wa nchi kuanzia Mwalimu Nyerere, Mzee Mwinyi, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli mpaka Dr. Samia Suluhu Hassan, wote wanahimiza juu ya amani. Nisije nikaongea sana, lengo sio kuongea, lengo ni kumwombea na kuiombea nchi yetu, kumwombea rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na kuiombea nchi yetu izidi kuwa na amani na utulivu. Bila ya amani na utulivu maisha hakuna. Nimefurahi sana serikali kuwaunganisha viongozi wa dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu wakawa pamoja, alafu watu wa jadi tukawa tunashirikiana nao, yaani umoja mkubwa kabisa, viongozi wa dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo pamoja na viongozi wa jadi, watu wa jadi. Muhimu sana, jadi ndio culture, ndio utamaduni. Mtu asiyekuwa na utamaduni huyo haeleweki huyo. Lazima muwe na utamaduni wenu. Sisi tuna utamaduni wetu. Sisi kama Watanzania tuna utamaduni wetu, lazima tulinde tamaduni zetu. Kwa hiyo ndugu zangu, moja kwa moja tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu, tufanye mambo yetu na uchumi uendelee kuongezeka mpaka tufikie level kubwa kabisa inayoingia akilini, katika akili zetu. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, mwingi wa huruma, mwenye kuhurumia, tunakuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi, umfanyie kila jambo zuri Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa yeye ndiyo kiongozi wetu mkuu, ndo rais wa nchi yetu, na ujalie katika nchi yetu kuzidi amani na utulivu, ili tupate kuishi vizuri na tupate maendeleo katika nchi yetu. Na vile vile viongozi wote waliokuwa hapa wa serikali, wa chama pamoja na wa dini, Uwape amani na utulivu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.